Bwana, mheshimishe Bwana. Haleluya. Wangapi mchana wa leo wanasikia moyo wa shukrani ndani yao baada ya haya maombi? Kama unasikia una maombi ya moyo wa shukrani, piga kelele kwa Yesu. Piga kelele. Haleluya. Mimi ni nabii ambaye napenda kelele, lakini kwa ibada tu. Nikitoka ibada usinipigie kelele hata dakika moja. Haleluya. Muda huu na wakati huu tukiwa bado tuko kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu na kwenye maombi, nimesikia nivunje ratiba, nimwalike mama mkubwa, because sisi watoto wake hatuwezi tukaendeleza maombi na yeye hajaweza kusimama kwanza. Nilitaka tutoe maombi ya shukrani, lakini kwa unyenyekevu na kibali kutoka kwa Nabii Yashbi, na mimi nikiwa coordinator wa A Million Women, nimependa sana tumuite mama na tumkaribishe atuongoze kwenye maombi ya toba kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya watumishi wa Tanzania, kwa ajili ya watoto wa Tanzania, kwa ajili ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea sio sawa. Wangapi wanakubaliana? Because kitabu cha Titus kinasema na wamama waje watufunze sisi. Sasa yeye umri wake na heshima zake zinampa kibali kabisa atuongoze kwenye haya maombi. Wangapi mnakubaliana na mimi? Pigia Yesu makelele basi. Haleluya. Wakati huo tukiwa tunamwandaa kuja, nataka useme baada yangu, na nikiangamia niangamie. Hebu rudia tena. Sema tena. Aya, alafu sema baada yangu, huu ndio muda mwafaka. Sema huu ndio muda mwafaka. Sasa tuseme maneno yote, na nikiangamia niangamie. Huu ndio muda mwafaka. Haleluya. Alafu nyosha bendera yako wakati unasema hicho kitu. Manake unaangamia kwa ajili ya nchi yako ya Tanzania. Haman aliyokaa getini lazima leo afe. Haezi akaishi. Watoto wa Mungu wanaingia kule kule. Tunaharibu mipango ya muovu Haman. Haitafanya kazi. Nyosha bendera yako sasa, sema na nikiangamia niangamie. Huu ndio muda mwafaka. Asante sana mama, karibu sana. Bwana akubariki. Tunanyenyekea, tunaenda kupokea chini yako. Mpigieni mama shangwe na vigelegele wakati tunampa madhabahu. Barikiwa sana mama yetu.
Shangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa mimi na rehema zako Yesu, wewe asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu,
Asante. Tunaingia kwenye maombi ya toba. Ni mtu mmoja tu aliyefanya wanadamu waangamie na waingie katika dhambi, lakini yuko mtu mmoja tu aliyesimama kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye alikufa kwa ajili yetu, akamwaga damu kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo leo mama amesema yuko mahali hapa kwamba wewe ni Yesu wa leo, maana yuko Roho Mtakatifu aliyemwacha mahali hapa. Kwa hiyo hata sisi leo tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Kristo. Tunaomba rehema kwa ajili ya uzao wetu, tunaomba rehema kwa ajili ya baba zetu, maana sisi tumemjua Mungu, lakini baba zetu hawakumjua Mungu, lakini babu zetu hawakumjua Mungu, lakini bibi zetu hawakumjua Mungu. Taifa linaangamia kwa sababu lilikosa mtu mmoja wa kupaza sauti, lakini Mungu leo ametupa kibali tupaze sauti wanawake waombolezaji, akasema tuwapate wapi? Tumepatikana leo. Kwa hiyo usijidharau, simama uombe rehema kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya taifa lako na kwa ajili ya uzao wetu. Uzao wetu usiangamie wakati kuna mtu mmoja Yesu amemwona akaja akasema naye. Wako manabii mahali Mahali hapa tunaamini taifa halitaangamia, tunaamini uzao hautaangamia, kwa kuwa wewe jioni ya leo au mchana wa leo unaenda kupaza sauti yako. Tupaze sauti sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tumeleta shukrani zetu kwa ajili ya afya ulizotupa, lakini ni kwa muda mzuri tena mwingine. Tunaomba neema na rehema kwa ajili ya maisha yetu. Umetujua wewe kabla sisi hatujakujua, ukatuita kwa neema yako, ukatuwakilisha kuwa wakilishi wako na watumishi wako, ili tuweze kuzijua siri za ufalme wako. Nami nimesimama tena siku ya leo, wewe ndiye uliyenijua katika wakati ambao sikukujua. Ninaomba rehema na neema Likolai, ninaomba neema na rehema katikati ya uzao, ninaomba neema na rehema katikati ya taifa letu la Tanzania. Neema yako ikasimame Likolai, ututakase, utusamehe dhambi zetu na makosa yetu, kwa kuwa wewe ndiye unayejua mahali ambapo sisi hatujui, wewe unajua. Lakini tazama, hata watumishi uliowatuma wengine tunaenda tofauti na mapenzi yako. Uturehemu Baba yetu na utatakase liko lipa ya mana. Mimi ni nani uliyenipa kibali kusimama mbele zako ili niweze kuomba neema na rehema kwa ajili ya watumishi wako ambao umewatuma kwa ajili ya kukutumikia wewe. Yawezekana wengine wameingia kinyume na mapenzi yako, wengine wanafanya kazi yako kwa ajili ya maslahi tu, lakini hawatendi mema mbele zako. Tunalia mbele zako wanawake uliotuita asubuhi ya leo, tunalia mbele zako wanawake uliotusaidia. Tunaomba neema na rehema Likolai, tunaomba neema na rehema Mungu wetu na Baba yetu. Kama ulimchagua mtu mmoja Esta katika Wayahudi, alisimama kwa ajili ya kuokoa taifa lake, nasi tumesimama kwa ajili ya kuokoa taifa letu. Utusaidie na utusamehe dhambi zetu, utusaidie na utusamehe makosa yetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya baba zetu na babu zetu, uturehemu na ututakase Likolai. Neema yako isituache, rehema zako zisitupite, rehema zako zisifarakane na sisi. Ututazame kwa jicho lako la pili. Naomba rehema katikati ya madhabahu yako ulioitakasa na kuichagua siku ya leo, ili tuliite jina lako na tutakolai limandalikolipa ya mana. Utukufu wako ukasimame kwa ajili yetu, utukufu wako ukaonekane kwa ajili ya maisha yetu. Simama kwa ajili ya kizazi cha kike na cha kiume, simama kwa ajili ya watoto wetu Jehova, ambao hawakusikii wala hawasikii wazazi wao, wanafanya wanaoyafanya wao, lakini si wao. Yuko aliyesimama kama Hamani kuendelea kupoteza maisha yao na akili zao. Nami mchana wa leo nasimama kinyume na hayo, nami mchana wa leo nakamata hizo roho, nakamata roho zote za kufarakana na wewe, nakamata roho zote za mizimu zinazotufuatilia, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Natangaza uweza wako na kibali chako, natangaza rehema zako mfalme wa amani, katikati ya kusanyiko lilokusanyika siku ya leo. Umtazame mtu mmoja aliyenyenyekea mbele zako, kwa kuwa umesema tutakaponyenyekea utashuka na utasikia. Nasi tumeshuka leo, nasi tumeshuka leo. Tunaomba neema na rehema mbele zako, utusaidie mfalme wa amani, utusaidie Mungu mwenye nguvu, utakasaye na uoshaye dhambi za watu wako. Wewe ndiye uliyekufa msalabani Likolai kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, lakini hata Danieli alisimama kwa ajili ya familia na ukoo wake, akasimama kwa ajili ya maombi ya siku 40. Sisi umetupa siku moja ya leo. Hebu sikia kuomba kwetu kukiwa katika kiti chako cha enzi. Hebu sokolai mandataya, uso wako ukauelekeze kwetu, uso wako ukatutazame wanawake waliokusanyika siku ya leo. Sante kwa kuwa Mungu utasimama pamoja nasi. Sante kwa kuwa utatutakasa Likolai. Takasa na ukarehemu, rehemu Baba yetu na Mungu wetu. Usituhesabie dhambi na hatia za baba zetu, usituhesabie dhambi na hatia za familia zetu. Baba, utusamehe na usamehe Likolai limandataya Likolai. Simama kwa ajili ya taifa la Tanzania Simame kumtakasa na kumrehemu. Yeye ni mwanadamu pamoja na viongozi wote wanaoongoza taifa la Tanzania. Tunaomba neema na rehema iwe juu yao. Tunaomba hekima na maarifa ya kuongoza nchi ya Tanzania. Ukaendelea kuwajaza na kuwaimarisha, ukaendelea kuwajaza na kuwaimarisha hekima na maarifa ya kuweza kuitetea nchi ya Tanzania. Baba yetu, tunakushukuru na tunakuheshimu. Tunaomba neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi. Rehema zako tunazihitaji Baba. Ninatubu na kunyenyekea, ninatubu na kunyenyekea kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa ajili ya viongozi wanaotuongoza, kwa ajili ya watumishi wanaoongoza watu wako. Baba, uturehemu na ututakase. Baba, uturehemu na ututakase. Ututazame kwa jicho lako la huruma. Usituache tukaangamia, usituache tukaangamia. Uzao wetu usiangamie katika ushoga likolai. Uzao wetu usiangamie likomanda taya. Uzao wetu usiangamie katika usagaji. Uzao wetu Baba, ulisema wewe mwenyewe, iteni nami nitaitika, nitaonyesha makubwa na magumu tusiyoyaweza. Kuna mambo hatuyawezi kwa akili zetu, lakini Roho Mtakatifu ukasimame, ukatuongoze na ukatuwezeshe, ukawezeshe watoto wetu, mfalme wa uzima. Yale wanayoyasikia na wanayoyaona kwenye mitandao yasiwateke na kuchukua akili zao, yasiwateke na kuchukua fahamu zao. Baba, wakasikia neno lako likafanyike nguvu maishani mwao. Baba, tunaomba neema yako ikasimame. Rehema zako tunazihitaji mchana wa leo. Rehema zako tunazihitaji mchana wa leo. Neema yako tunahitaji mchana wa leo. Utusaidie Baba yetu, ututetee Baba yetu, utupiganie Baba yetu. Lakini taifa lako likiwa salama la Tanzania, na sisi tuko salama. Viongozi wetu wakiwa salama, na sisi tuko salama. Manabii wakiwa salama, na sisi tuko salama. Tunanyenyekea Baba yetu, usoikolai. Tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako zisikome katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa Mungu hautaacha kutusikia, hautaacha kusikia sauti ya mwanamke mmoja anayelia na kuomboleza kwa ajili ya uzao wake, anayelia na kuomboleza kwa ajili ya taifa lake. Utusaidie Baba, wasaidie watumishi wako manabii, wasaidie watumishi wako wachungaji, wasaidie watumishi wako wainjilisti, wasaidie waimbaji Baba yetu na Mungu wetu, ili wanapoifanya kazi yako Baba, isiwe mahali pa kujifurahisha Bwana, isiwe mahali pa kufurahisha nafsi zao, bali wa mahali pa kubeba utukufu wako Baba. Tunakuheshimu, tunahitaji neema hiyo isipungue juu ya maisha yetu Baba. Rehema zako Baba usiache, Baba usiache kututazama, Baba usiache kusikia. Baba, tunahitaji hiyo neema, usiache kusikia maombi ya watu hawa mchana wa leo wanaoyaomba. Rehema zako lilai, rehema zako likomanda, rehema zako lipaya. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni mamlaka isiyopungua, wewe ni mamlaka inayoweza kutengeneza, wewe ni Mungu unayeweza kuhamisha liko lipaya. Yale yaliyoshindikana wewe unayaweza. Wale ambao Mungu wanaona kana kwamba watoto wao wameshindikana, wewe unaweza, wewe unaweza. Ahadi zako ni za kweli. Tunakuita Bwana mahali ambapo biashara imekataa, rehema zako zikishuka Baba utaturehemu na utatubariki. Tunakuheshimu sana kwa kuwa ufalme ni wako ambao Mungu hauna kikomo, ni wa milele. Falme zote zinapita, uongozi mwingine unapita, lakini Bwana tunahitaji kabla kila kitu hakijapita, tukae katika neema yako, tukae katika toba yako, tukae katika msamaha wako Baba. Tunakuheshimu, tunahitaji neema hiyo ikaendelea kuwa pamoja nasi. Sante kwa kuwa Mungu umesikia maombi ya watoto wako walioko mahali hapa, umesikia kuomba kwao, umesikia likolai. Wewe ni yote katika yote. Tunakuheshimu Bwana, sifa, utukufu na heshima vinatoka kwako. Sante kwa kuwa Mungu, wapo wanaume waliopiga magoti ambao wametusindikiza wamama, wakati mwingine hatuwezi pasipo wao, wakikolipa ya manda wanatutia nguvu na kuendelea mbele, kwa kuwa wewe wao ndio vichwa. Tunawainua sana mbele zako Bwana, kwa kuwa na wao hawawezi bila wewe. Wao ndio Wewe ndiye kichwa cha kila mmoja wetu. Tunakuheshimu, tunakutukuza. Endelea kuwa pamoja nasi sasa katika ratiba zote zilizoko mbele yetu. Usituache kwa neno wala kwa tendo. Hatua zetu ziambatane na zako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.